Labda tu niseme kwamba tulikuwa na sherehe za Idi. Wananchi walifunga kwa siku 30 kama kawaida, lakini ikafika sasa watu wamemaliza mfungo wa Ramadhani, kukawa na sherehe ambazo zilichukua muda kutoka tarehe 10 mpaka siku ya Jumapili juzi ndio zimekamilika. Kwa hiyo wananchi walisherehekea vya kutosha. Lakini katika sherehe hizo kuna mambo machache yaliyojitokeza ambayo tunataka tutoe ufafanuzi kidogo. Ni kwamba sherehe zile zilifanyika katika wilaya zote tatu kwa maeneo mbalimbali yalikuwa yametengwa. Zingine ni kumbi, zingine ni maeneo ya wazi, maeneo ya kuchezea watoto, na ziliendelea vizuri na watu walifuata kanuni maeneo mengi. Yako maeneo machache ambayo kumbi zilikuwa zimejaa sana. Mnajua ule uwanja wetu mpya kule wa michezo kule Magharibi B, eneo lile lilikuwa na watu wengi lakini lilisimamiwa vizuri. Lakini yako maeneo mengine watoto walishindwa kusimamiwa vizuri, kutokea matukio ambayo sio hayakuwa mazuri. Tukio moja litokea, mtoto inasemekana mtoto alienda kwenye viwanja, lakini kwa bahati mbaya wakati anatoka akawa peke yake, lakini wazazi wanasema alifanyiwa vitendo vibaya. Tukaendelea na shughuli na ufuatiliaji wa tukio hilo. Kwa hiyo kwa jumla tu niseme sherehe zilienda vizuri na matukio madogo madogo yaliyotokea, na askari walikuwa maeneo mengi walijaa kule. Lakini jambo ambalo ni muhimu zaidi nililotaka kuongea na nyinyi ni kwamba baada ya sherehe zile, yani baada ya mfungo wa Ramadhani, sherehe zilivyoanza, vijana wetu hao ambao mnawafahamu, hao ambao wako mitaani, walianza kufanya vitendo vya uporaji kikatili kabisa. Yaani wanapita kwenye mitaa, mtu anapita na pikipiki au na simu katikati ya mtaa, wanamtisha, wanamkata mapanga, wanampora. Kwa hiyo baada ya kuona matukio hayo, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulishirikiana kwa pamoja, tukafanya operations kubwa kuanzia tarehe 10 siku ile ya sherehe yenyewe. Tuliendelea na operation hizo pamoja na kusimamia, lakini mpaka jana. Katika kipindi chote hicho tumefanya hizo operation, tulifanikiwa kukamata watu 21, vijana wa maeneo mbalimbali 21, lakini tulikamata na simu ambazo walizipora na vitu vingine walivyoiba katika, zikiwepo pikipiki na Vespa walizoiba katika shughuli hizo. Kwa hiyo maeneo mbalimbali, kwa mfano kama maeneo ya Mwera, Bububu, Darajani na Mtoni pamoja na Dole, tulifanikiwa kukamata watu 4 ambao walifanya matendo hayo katika kipindi hicho, yaani baada ya sikukuu na kwenye mikesha ya sikukuu. Watu hao ni Bilali Makame Faki, ana miaka 20, ni mkazi wa Mtoni Garagara kule. Huyu tulimkamata kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi. Lakini kuna mwingine anaitwa Masudi Juma Kombo, yeye ni mkazi wa Mtoni Kidatu, tulimkamata kwa makosa ya wizi ya kuvizia na kuiba. Mwingine anaitwa Daudi Musa Mlekwa, yeye ana miaka 20, mshirazi wa Daraja Bovu, yeye naye tulimkamata kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Saidi Juma Feruzi, mwanamume huyu ana miaka 20, mshirazi wa Pangawe, naye tulimkamata kwa kosa la wizi wa pikipiki. Hao wote wamekamatwa maeneo ya Mwera, Bububu, Daraja Bovu, Mtoni, na makosa yao wameyafanya wakati wa mkesha wa sikukuu zile, lakini pia na baada ya sikukuu. Lakini wengine maeneo ya Kijitoupele, Kinuni, Nyarugusu, Pangawe na Kwarara. Haya maeneo ndio yalichafuka sana baada ya sikukuu zile. Huku tulifanikiwa kukamata watu 6. Tulimkamata Salum Abdrahamani Ali, yeye ana miaka 21, mshirazi wa Kinuni, kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi, mapanga. Tulimkamata mwingine Abdalla Rashid Ali, miaka 18, mshirazi wa Kinuni, naye tulimkamata kwa kosa la kutumia unyang'anyi silaha za jadi. Tulimkamata Yusuf Mohamed Ali Bayu, yeye ana miaka 17, naye ni wa Kinuni, tulimkamata kwa makosa ya unyang'anyi. Masudi Ahmed ya Tatibu ana miaka 17, naye tumemkamata huko Kinuni, makosa hayo ya unyang'anyi. Ali Ahmadi Ali Bayu Komba ana miaka 25, naye tumemkamata kwa makosa hayo. Omari Salum Bakari ana jina la umaarufu anaitwa Komale, miaka 18, mshirazi, naye ni makosa hayo tulimkamata kule Kinuni. Ali Kadam Hamis Kadam miaka 38, mshirazi, naye tumemkamata Kinuni. Hao wote ni wa Kinuni na wote tumewapata na wamekiri kwamba yale matukio yalikuwa yanatokea kule walikuwa wanafanya wao. Na wengine tuliwakuta na simu, wapo mtawaona. Lakini pia maeneo ya Fuoni kule, Chungani, Uwandani na Mombasa nako tulikamata watu wawili. Kuna anaitwa Faki Juma Omari, yeye ana miaka 19, ni mkazi wa Mombasa, Mwingine anaitwa Huseni Mohamed Saidi, yeye ni Mshirazi wa Fuoni Mombasa, naye tumemkamata kwa kosa la wizi. Maeneo mengine ya Mwanakwerekwe, Tomondo nako tulikamata vijana. Yuko Ali au tulikamata wanne. Yuko Ali Amuru Ali, yeye miaka 38, ni mkazi wa Kwarara. Tulimkamata kwa makosa ya akiwa na zana za kufanyia uhalifu, mapanga. Lakini yuko Abdulwali Aziz Juma Hamisi, yeye miaka 18, tulimkamata kule Tomondo kwa makosa ya unyang'anyi na wamekiri wote wa kufanya. Yuko Ibrahim Salum Abdalla miaka 27, naye tumemkamata Tomondo makosa ya kunyang'anya kutumia silaha za jadi, mapanga. Yuko Mohamed Ali Omari miaka 32, mshirazi wa Tomondo, naye tumemkamata kwa makosa haya haya kule kule Tomondo. Lakini maeneo ya hapa mjini Malindi, Mji Mkongwe, Darajani nako kuna vijana tumewakamata, nao ni wahalifu. Hawa walikuwa wanafanya makosa ya uzururaji, lakini pia na wizi wa simu. Hii kwenye mafimu nafahamu wananchi walikuwa wengi huku mjini, kwa hiyo walikuwa wanatumia kwenye hizi stendi za daladala kuiba simu. Tuliowakamata na wengine kuiba pikipiki Honda, umeweka Honda yako wanakuja wanapora. Tumekamata Bruno Othman Darusi, yeye tumemkamata kwa kosa la wizi wa Honda na Honda yenyewe imepatikana. Yuko Ibrahim Juma Mohamed, naye tumemkamata kwa wizi wa Vespa. Yuko Hassan Ali Abdalla, yeye tumemkamata kwa wizi wa simu. Lakini na Haridhi Faki naye ni wizi wa simu, hao wanaovizia wanaiba simu. Kwa ujumla ni watu vijana hawa wadogo wadogo tu, miaka kama ulivyosikia nahitaja, kuanzia 17 mpaka 25, mmoja tu ndo ana miaka zaidi ya 30. Hao wote tumewakamata na wamekiri kwamba baada ya sikukuu sasa walikuwa wanapita mitaani kwa kupora watu, kutaka kuiba. Kwa hiyo tumewakamata, lakini katika kuwakamata kama nilivyosema, tumepata pikipiki moja aina ya Watco, lakini pia tumepata Honda aina ya Today, tumepata Vespa aina ya Vespa hiyo yenye namba za usajili Z377FD, lakini tumekamata Honda aina ya Arox nayo yenye namba za usajili Z826JZ, lakini tumepata mapanga 8. Yani katika kuwakamata hawa baadhi yao tumewakuta wakiwa na mapanga kama nilivyosema, mapanga 8, lakini na visu viwili walikuwa navyo ambao ndio walikuwa wanatumia kutisha wananchi. Lakini tumepata simu hizi za mkononi kama nilivyosema, simu 3. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba hiyo ndio hali halisi, ndio hali ilivyokuwa, na ili kundi kubwa unaloliona ni vijana wote wadogo tu. Sasa tuone jinsi ambavyo malezi, kulea watoto, kuhakikisha kwamba jamii inakaa katika mstari ilivyo muhimu. Watu wametoka kwenye sherehe, vijana wao wengi walioibiwa ni waliowaibia ni watu majirani. Yaani jirani anaenda kumwibia jirani, anapita kwenye mtaani kwao, badala ya kusherehekea anaenda kupora. Kwa hiyo vijana hao mtawaona wapo ni wengi, ni kundi kubwa, watu 21 kwa operation ya siku mbili wamepatikana na wanakiri kufanya matukio hayo, na hivi vitu vimepatikana. Tunataka tu jamii kwa ujumla wake ione ni jinsi gani ambavyo tuna matatizo makubwa.